Waziri wa Ujenzi ambaye ni mgombea wa CCM katika nafasi ya urais, Dr. John Magufuli amewataka Watanzania kuwa na umoja kwa lengo la kutunza amani iliyopo na kuelekeza nguvu katika kuleta maendeleo yatakayojenga uchumi. Dr. Magufuli ameyasema hayo mkoani Mtwara wakati akisalimia wanachama wa chama hicho katika ofisi za mkoa wa Mtwara. Taarifa kamili na Joseph Mpangala kutoka Mtwara.
Mara baada ya kuwasili katika ofisi za mkoa wa CCM mkoani Mtwara, Dr. Magufuli anasema wanachama wanapaswa kuwa wamoja katika kipindi hichi cha uchaguzi na kuondoka kwa baadhi ya wanachama ni swala la kawaida kwa chama kikubwa kama chama chake.
Kwenye mti ulio mzuri, mti ambao unataka upate mbao zake nzuri, matawi kudondoka chini ni vizuri, ni neema. Lakini baada ya uto katawi tulitotoka toka, na hicho ni kitu cha kawaida katika chama kikubwa kama CCM. Hata ukiangalia tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wapo waliotoka, wako akina Kambona walitoka, na wako wengine walifukuzwa, na wako wengine walifikiri watafukuzwa wakajitoa wenyewe kabla ya kufukuzwa. Hicho ni kitu cha kawaida. Wana CCM msitishike, wana CCM msitishike, Watanzania msitishike, ushindi ni lazima.
Naye naibu waziri wa fedha Mwigulu Nchemba anasema anasubiri ratiba ya kuanza kampeni ili kuweza kumnadi kwa wananchi mgombea wa chama chake, kazi ambayo anaisema itakuwa ni rahisi.
Tunaenda kufanya kampeni huku tukiongezeka uzito, kazi nyepesi ya kumnadi mtu makini. Sasa wanaohaha kutafuta urais kwa nguvu zao wenyewe na vya juu vya fedha wanaweka, wengine watapitia sura ya kuwakomboa Watanzania. Mimi niwaambieni, wala sio kuwakomboa Watanzania. Wenzenu wanahangaika watalipaje madeni waliotumia fedha kutafuta urais wao. Kinachosumbua ni kwamba watalipaje madeni yale, maanake wamewapa fedha mpaka wanafunzi wa shule za msingi wasiopiga kura. Sasa wanahangaika yale madeni watayalipaje? Ndio maana wanafanya jambo la urais ni la kufa na kupona. Mimi nawaambieni Watanzania, kama tunataka utumishi, tupeleke mtu ambaye hana madeni ya kulipa kwingine kokote zaidi ya kuwatumikia Watanzania.
Dr. Magufuli amemaliza ziara ya siku mbili mkoani Mtwara yenye lengo la kuzindua kivuko cha MV Maendeleo kilichogharimu shilingi bilioni 3.3 kinachofanya safari zake katika eneo la Msanga Mkuu, ambapo ameagiza wanafunzi pamoja na walemavu watakuwa wakivuka bure. Joseph Mpangala, Star TV, Mtwara.